Amen.
Amen.
Wewe uko humu, una nia gani ya mwilini?
So you're here. What carnal nature do you have?
Mtu wa dharau, hata ukivaa mavazi yako kutembea,
You are despising. When you put on your attires and walk around,
kiburi ni uadui kwa Mungu.
pride is an enemy to God.
Hata umevaa kweli namna hii, lakini ukitembea wajihisi mimi si kama wengine.
You have really put on whatever you put on, but when you walk, you feel you are like no other.
Ni kiburi hicho.
That's pride.
Umevaa wajisikiaje?
You have dressed up. What do you feel?
Wajisikia wewe ni tofauti na wengine?
Do you feel you're different from any other person?
Wavaa ni kujistiri,
You wear when you are making yourself look good.
lakini una hisia ya kujihisi mimi si kama wengine.
But you feel that I'm not like any other person.
Hicho kinaitwa kiburi. Ni nia ya mwilini.
That's called pride. It's the carnal nature.
Dharau ni nia ya mwilini.
Despise is carnality.
Uchungu ni nia ya mwilini.
Bitterness is carnality.
Matukano ni nia ya mwilini.
That's carnality.
Manunguniko ni nia ya mwilini.
Murmuring is carnality.
Utaona umekuwa adui wa Kristo Yesu.
You see you are an enemy of the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumbani mwako, katika kazini mwako, manunguniko, hiyo ni nia ya mwilini.
In your home, in your job, murmuring, that's the carnal nature.
Lakini anasema Bwana Yesu, ukiwa na Roho wa Kristo,
But the Lord Jesus says, if you have the Spirit of Christ, is the only one who can help you.
yeye ndiye anaweza kukusaidia usiwe katika mwili.
So don't be in the carnal nature.
Anasema ninyi mkiwa na Roho wa Kristo,
He says when you have the Spirit of God,
mtu asiye na Roho wa Kristo
one who doesn't have the Spirit of God is not his.
huyo si wake. Yesu Kristo ndiye awezaye kutusaidia tutende mapenzi yake.
Jesus Christ is the one who can help us to do his will.
Na Roho wake wa Kristo akikaa ndani ya mtu, hata ukiona umeenda kando kidogo na la Mungu, Roho wa Mungu ana hukumu inakuja hapa ndani.
And the Spirit of God, once he stays in one, when you see you've gone aside from the word of God, the Spirit of God gives your judgment.
Hayo ambayo umetamka yanatoka wapi?
Whatever you've spoken, where does it come from?
Mbona umetamka maneno ya kwa jirani?
Why are you doing whatever you've done to your enemy?
Inakumrudia Mungu haraka.
You come to God very fast.
Inatoba, Roho wa Kristo anatoba ya haraka.
The Spirit of God has repentance in you.
Utaona amekuregesha kwa la Mungu haraka.
You'll feel you have been returned back to Jesus.
Mbona umetamka maneno yamekwaza dada?
Why have you spoken something offensive to your wife?
Hata utaona uko Mombasa umekaa kwa ofisi, lakini wasikia hukumu.
You'll be in the office, but you feel judgment in you.
Utaona unapiga simu, dada pole, vile nimeondoka naona niliyotamka yakukujenga.
And you feel like calling and saying, sorry, I felt whatever I spoke is not good.
Roho wa Kristo anakuregesha kwa la Mungu haraka.
The Spirit of God brings back to you to God.
Hata kuacha ukae kwa nia ya mwilini kwa ukaidi.
And they will never leave you to be in carnality.
Atakusaidia utende mapenzi ya Mungu.
They will help you to do the will of God.
Usiishi humu adui wa Kristo.
Don't live here when you are an enemy of Jesus.
Maana lolote tunaloliomba kwa Mungu wa
Because whatever we pray to the God of our founder, it's Jesus Christ is the one who intercedes for us in God.
ni Kristo Yesu ndiye baadaye anatuombea kwa Baba Mungu. Baba, angalia Rimba ameomba,
God, now look at Rimba who has prayed.
mtimizie haja za moyo wake,
Do and give him his heart's desires, because he's not my enemy.
maana yeye si adui yangu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukitaka Mungu katika njia zako akusikie na aonekane katika njia zako, mapito yako, jifunze kuwa rafiki wa Bwana Yesu kwa kujiepusha na nia ya mwilini.
So if you want God to hear in your ways and being seen in your ways, learn to be a friend of Jesus by being away from the carnal nature.
Maana nia ya mwilini ni uadui kwa Mungu.
Because carnality is an enemy of God.
Ujifunze kuwa mtu wa rohoni, na Roho wa Kristo ndiye anatusaidia tutende mapenzi yake.
Learn to be spiritual. And it's the Spirit of God who helped us to do his will.
Hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu au hapana kwa dhambi, lakini Roho wa Mungu ndiye atusaidiaye, mkubwa kwa mdogo.
We cannot be able to do it on our own. That we say yes to cleansing or no to sin. But the Spirit of God is the one that intercedes. Everyone to have that hunger to live in the Spirit, not in the carnality.
Uwe na njaa hiyo ya kuishi katika roho, si katika mwili, na atuwezeshaye ni Roho wa Kristo.
And the one who enables us is the Spirit of God.
Uwe na njaa.
Have the hunger.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na njaa kuwa rafiki wa Bwana Yesu, na hatuwezi wenyewe.
Have the hunger to have a friend as Jesus. We cannot be able to do it on our own.
Yesu Kristo ndiye atuwezeshaye tukiwa na Roho wake wa Kristo.
Jesus Christ enables us if we have the